Heshima yako mzee Zahir Ally Zorro.
Alhamdulillah rabbil alamin. Salama, sijambo kidogo. Naendelea vyema.
Hii ni Mmaka TV na mimi ni Abdalla Mensa. Unaendeleaje mzee wangu?
Ndio.
Maana tulipata habari kwamba kidogo
Na nilikuwa naumwa nilala pia. Naendelea vizuri alhamdulillah. Naendelea vizuri, nimeanza mazoezi kidogo kidogo ya.
na nini kinakusumbua zaidi?
Haikuwa ni malaria lakini ilinipa matatizo tumboni. Baada ya malaria kupanda, lakini ikaja ikanipa matatizo tumboni. Bakteria tu mabakteria, kawa natapika sana. Basi nimetapika kama wiki mbili. Kwa kweli nikaumia sana. Unajua kutapika sio mchezo. Na sio kutapika ya kitoto, kutapika kweli. Lakini namshukuru Mungu, naendelea vizuri. Madaktari Muhimbili wamejitahidi, watoto wangu, namshukuru Mungu.
Pole sana mzee.
Asante sana mimi.
Na huku salama.
Vipi salama nyumbani?
Na maendeleo yako kwa sasa lakini unayaonaje?
Alhamdulillah, niko nyumbani tu, niko na mjukuu wangu. Tuko vizuri, tunakaa fresh basi. Familia inakuja kila siku kuniona, leo nakuja huko, kesho. Na enjoy. Nipo nimepumzika.
Maana tunapata salamu tofauti kutoka kwenye mitandao kulingana na hali yako. Tukaona leo.
Mitandao ni modern zaidi kwamba kwa sababu mimi tofauti na wanamuziki wenzangu, kama unavyojua Mesa, miaka mingi toka baba yako akifai, mimi nafanya kazi hoteli, naimba kwenye mahoteli.
Ndio. Ndio.
Sasa sio rahisi, kwa sababu ningekuwa niko katika bendi zangu za kawaida, watu wangeshangaa mbona Zorro haonekani. Kwa mimi mara nyingi nimekuwa sionekani. Sasa watu wanafikiri naumwa sana. Kweli niliumwa, kwanza nimepelekwa hospitali hata sijielewi vizuri. Nimeumwa sana na kama mbili pale wiki mbili na siku 5. Yaani kuambie kifupi, Pasaka nilikuwa pale.
Pole sana.
Idi nilikuwa pale. Mei Mosi nilikuwa hospitali. Na nilianza kuumwa tarehe 13 Aprili. Ile siku ambayo binti yangu kwa amefariki ndio nilizidiwa. Kwa hiyo imagine sikukuu zote mimi niko hospitali. Mpaka Muhimbili nikawa mwenyeji pale. Asante bwana, haya poa bwana.
Na umesema kwa sasa kidogo unaendelea na mazoezi madogo madogo. Kwa hiyo wale mashabiki wako wa hoteli hivi wakutarajie lini tena jukwaani labda?
Ndio nimeanza mazoezi mimi. Not yet, bado. Kwa sasa hivi bado, mpaka kwa sababu hata baadaye sasa tupumzike, watoto sasa wanapumzika. Kwa hiyo mimi nafurahia hii likizo. Na unajua sometimes sisi wanamuziki tunakuwa tufanye mapumziko, unaelewa?
Ndio.
Sababu ile anaingia tu nafanya kazi, nafanya kazi. Acha kwanza nipumzike. Lakini afya yangu iko nzuri, namshukuru, ambie watu kama kitatokea kitakuwa kingine. Kwa sababu najua binadamu naweza kusema niko poa, niko poa, kumbe unaumwa labda kitu ambacho sikifahamu, lakini niwaambie kwa sasa hivi iko vizuri, kama kitatokea kini kipya, sawa.
Okay.
Naambia nawapenda sana wapenzi wangu. Asante sana.
Asante.